Manzu. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wameilaumu mamlaka ya kusimamia utendakazi katika idara ya polisi yani IPOA kwa kutumia muda mrefu kwenye kuchunguza kesi zinazoripotiwa kwake. Mashirika hayo yalikuwa yakizungumza kwenye hafla iliyopangwa na mamlaka ya IPOA kwa lengo la kuboresha na kustawisha uhusiano kati ya mashirika hayo ili kuwaafikia wananchi wa kawaida.
This, if done, will contribute to the transformation of the policing culture and service quality in Kenya. Ladies and gentlemen, with the foregoing, IPOA recognizes the critical contribution of non-state actors, the institutions that you represent here today, in facilitating our work in one way or the other. If you don't get feedback, you might think that you are very effective, but the person you are serving is of a different view. So we felt it was important that we hear it direct from the grassroots representatives as we seek to extend our presence in the grassroots, particularly with a focus to the informal sector. We realized that cases were not actually taking months, some of them were taking years. So we needed to address that, and that's why we've taken the approach of collaboration and cooperation with the critical stakeholders. We've seen the outcome of that engagement. We've now been able to reduce the turnaround time on those investigations to a few months.
Kwingineko, kamati inayosimamia utekelezaji wa ripoti ya BBI imefanya mkutano hii leo na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi. Mkutano wa leo, mtazamaji, ulipokea hisia kutoka kwa kiongozi huyo ambaye aliweza kuelezea yanayofaa kuangaziwa na jopo la BBI.
As Amani National Congress Party, we support the BBI objective of building bridges to a united Kenya in which we move from blood ties to a nation of ideals. This is the dream that the founding fathers of our country had in mind when they coined the national anthem. However, I note that there are few challenges which the BBI process has encountered that must be addressed if it is to gain the confidence of Kenyans and achieve broad consensus. One of the challenges the BBI process is facing is the impression created, either by design or by default, that it is intended to serve the interests of a few individuals. It is important, therefore, that the committee reassures Kenyans that this process will be inclusive and ensure that the voice of Wanjiku, Mwenda, Akinyi, Nafula, Nyaboke, Fatuma, Akai, Kinjal, Wauda, Atiang, Nikorote, Naserian, and Chebet are heard. To this effect, as ANC, we take exception to recurrent remarks by sections of the political class that certain paths and outcomes will come out of the BBI within certain timelines, whether Kenyans like it that way or not. Such remarks are reckless and should be discouraged. Besides, the impression created that the BBI process is intended to serve interests of a few, the other major challenge that the BBI process must address is fatigue associated with the culture of setting up commissions and task forces whose reports are never implemented but continue to gather dust on shelves, or if implemented, they're implemented partially. And for purposes of record, let me just highlight some of the reports. One, the Truth, Justice and Reconciliation Commission report, the Independent Review Commission on the General Elections held in Kenya on 27th December 2007, famously known as the Kriegler Commission report, the Commission of Inquiry into the Illegal or Irregular Allocation of Public Land, that is the Ndung'u report, report of the Judicial Commission of Inquiry into Tribal Clashes in Kenya, known as the Akiwumi Commission Inquiry Report, report of the Parliamentary Select Committee to Investigate Ethnic Clashes, In Western and other parts of Kenya in 1992, famously known as the Kiliku Report, and the Commission of Inquiry into Post-Election Violence, famously known as the Waki Commission Report. So we ask ourselves this fundamental question. Will the BBI report suffer the same fate? Kenya's biggest challenge is not lack of sufficient reports, but a leadership deficit in which there is no political will and commitment to implement the reports of commissions of inquiries, committees, and task forces. The public must reach a place where it holds its leaders accountable. Although the BBI conversation is partly a result of the quest for electoral justice, no effort has been made to revamp IEBC to make it strong and truly independent. As presently constituted, IEBC lacks the capacity and the necessary autonomy to run its affairs in an independent.
Naam, ni mapema hii leo chama cha ANC kupitia kiongozi wake Musalia Mudavadi hapo walikuwa wakitoa mapendekezo yao kwa jopo hilo hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba takriban kaunti 18 sasa zimeathirika kutokana na uvamizi wa nzige, huku halaiki yake ikizidi kusambaa katika maeneo tofauti humu nchini. Hata hivyo, kauli ya waziri wa kilimo Peter Munya kuwa nzige hawa watafariki kutokana na umri wao, yani kuwa ni wazee, imekataliwa na mtaalam wa wadudu hapa nchini Profesa John Nderitu. Ikikumbukwa kuwa alikuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri aliwaambia Wakenya wapige picha na kutuma pindi watakapoona mdudu anayeonekana kufanana na nzige.
We cannot say that when you see the yellow one, they will die. No, they have still a lifespan. And within a cohort or a swarming, there are different ages, even as they look yellow. Some are still laying, others are still towards the end. So when you look at a cohort or mature, is that it doesn't have a specific time. It's still a time limit that they have. So it's important to note that we still have to target controlling them even when they are yellow. Is that they don't die at one specific time, they will die in a particular day and they have finished laying eggs. You still have a time limit that they can do, and they can lay as much as 7 batches or
Mtazamaji, na tukisalia katika suala hilo la wadudu wao nzige, wakulima kutoka maeneo ya Matuu na Yatta kule katika kaunti ya Kitui wanakabiliwa na hasara kubwa baada ya nzige kuvamia mashamba yao. Wakulima hao wanadai kwamba serikali bado haijawajibika inavyofaa.
Itusaidie. Na kwa jumla hii kijiji imevamiwa kweli kweli, kila mtu hatuna chakula, sijui tutaenda mahali gani. Kwa hivyo serikali, angalia vile mtatusaidia.
Kuna ile ya mbele mara ya kwanza ilikuja ile ya brown ikakula sana. Sasa nikaomba usaidizi kwa watu, ndio wakanisaidia kuifukuza, haikupigwa dawa tena. Jana ilirudi tena kitu saa 10 ililala kwa shamba, ilikula chakula mingi sana.
The issue of locusts has been very discouraging, and our farmers now, they are left with no option except to live by the loss. Ningetaka kuuliza serikali ya county, since there is a level county government can talk to a national government, and on behalf of the residents of Kitui County, our governor through the Ministry of Agriculture can move with speed and talk to the national government so that they can mitigate
Mtazamaji, wadudu wanaoshukiwa kuwa nzige wamevamia mashamba ya miwa katika eneo la Muhoroni, kaunti ya Kisumu, katika mpaka wa kaunti hizo, yani ya Kisumu na Nandi kumradhi. Wadudu hao wamesababisha hofu miongoni mwa wenyeji na sasa wanaitaka serikali kuu pamoja na ile ya kaunti kuchukua hatua za dharura na kuangamiza.
Dudu imekuja inamalizia sisi miwa na tunataka kupanda, itamaliza mahindi yetu. Serikali haki, tumeomba usaidie sisi.
Tutakuwa namna gani? Miwa ndio inasaidia sisi kulipia watoto school fees. Tutafika wapi na tutaenda wapi? Serikali saidia sisi. Area ya Kamarawa tumeomba serikali usaidie sisi.
Na kwa hivyo mama, tangu kuzuka kwa wadudu hawa, labda kumekuwa na athari aina yoyote ambayo umeshuhudia, ama ni woga tu kwamba baada ya nyinyi kupanda mimea huenda zikaathirika kwa njia moja au nyingine?
Uoga ni dudu kukuja itamaliza miwa. Hata iko shamba ingine imeisha, imebaki tu kwa mchanga. Na sasa hii tunataka kupanda, mvua inanyesha, wajameni. Tutakuwa wapi je? Serikali usaidie sisi.
Naam, hayo ni baadhi ya pendekezo kutoka kwa wenyeji hapa, na iwapo muda utaturuhusu ningezungumza na mmoja wao hapa vile vile. Karibu kwenye KTN leo mashinani. Labda ungetueleza iwapo kumekuwa na usaidizi wowote. Tunaarifiwa kwamba imekuwa wiki 2 tangu kuonekana kwa nzige hapa katika hiki kijiji. Labda kwa upande wako kumekuwa na usaidizi wowote kutoka kwa washikadau mbalimbali?
Okay, kwa majina naitwa Joseph Ajuang. Nikirudi kwa hao nzige, naweza sema hao nzige walianza kuingia eneo hii wiki 2 iliyopita, na tangu ziingie hatujaona mtu yeyote kutoka kwa serikali ama kwa muungano wowote katika nchi yetu hii. Sasa kwa wakati huu twaomba serikali chini ya rais wetu Uhuru Kenyatta angalie vile Muhoroni hii inaweza saidiwa ili mimea yake iweze kufanya vizuri vile ilikuwa inafanya. Sana sana tunaomba mbunge wetu Mark Oyoo akuje hapa kwa haraka sana, angalie venye Muhoroni inaweza saidiwa, sababu hapa tunapanda miwa na miwa tuko na factory nyingi katika hii constituency yetu, na yeye ndiye ana represent hiyo constituency. Akuje hapa kwa haraka. Kwa wakati huu hatujaanza ku dig our shambas, na tunataka kuanza, na hatuwezi anza wakati wao nzige bado wako kwenye mashamba yetu. Tuna hofu kubwa sana moyoni mwetu, sababu tukipanda mimea yetu mimea yetu yatakuliwa na hao nzige, na hatuwezi tafuta pesa ili tupate dawa ya kuua hao nzige, sababu iko kwenye Muhoroni nzima, na sisi kama wananchi wa kawaida hatuwezi. Labda serikali ikiingilia kati ndio inaweza kutusaidia.
Naam, asante sana. Na kufikia hapo labda kile ambacho ningeweza kuongeza ni kwamba kufikia sasa ni bayana kwamba hakuna madhara yoyote ambayo yameweza kusababishwa, lakini uoga ambao uliopo ni kwamba tayari tuko na mua katika mashamba na wenyeji hapa wako na mpango wa kuweza kupanda mimea katika msimu huu. Vile vile kumekuwa na shinikizo kwa uongozi wa eneo bunge la Muhoroni ambaye mwakilishi ni Onyango Koyo kwamba akuje aweze kujadili na washikadau wengine ili waweze kupata suluhisho la kudumu ili baadaye wenyeji hawa wasiweze kuhangaika kutokana na kuja kwa nzige.
Kevin Ogutu huyo mtazamaji akikuletea taarifa hiyo mapema mwendo wa saa 5 leo mchana kwenye kile kipindi cha taarifa za leo mashinani. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kuimarisha uzalishaji wa kawi kupitia miale ya jua wakati makazi mengi yanaendelea kuunganishwa na umeme kote nchini. Akizungumza kwenye warsha ya kujadili kawi hiyo iliyoanza rasmi hii leo hapa jijini Nairobi, Rais Kenyatta amesema kwamba Kenya ipo katika nafasi ya pili kati ya mataifa yanayotumia kawi ya jua baada ya India, kukiwa na zaidi ya milioni ama watu milioni 6 ama milioni 6 ya vifaa vya uzalishaji kawi hiyo vinavyotumiwa kwa sasa.
In fact, in 2019, we continued this upward trend, achieving 2 million sales of solar products. This tremendous growth in the uptake of off-grid solar solutions is an integral part of my administration's strategy towards the realization of universal access to electricity by the year 2020.
And here in Kenya, we're very proud we are supporting the government in implementing the Kenya Off-Grid Solar Access Project, the KOSAP, which provides $150 million to expand the off-grid solar market to remote regions that otherwise would remain unserved, benefiting households, micro-enterprises, schools, and health clinics.
So we've found attending the GOLA conference extremely important to us for Aeris because we've got so many solar customers and we're looking to partner with many other solar customers. So it's a great advantage for us to be here to network with other solar companies.
Kwingineko, kongamano la washikadau wa hali ya anga kutoka idara mbalimbali humu nchini wamekutana mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta ili kujadili ripoti ya hali ya anga na matarajio ya misimu ijayo. Baadhi ya wakulima na washikadau wameelezea kushuhudia mvua nyingi katika msimu uliopita, huku wakiomba maafisa zaidi wa idara ya hali ya anga humu nchini kuelimisha wakulima.
Siku ya leo tuko katika warsha ambayo hususan inajumulisha wadau katika sekta mbalimbali, kilimo, mifugo na majanga na sekta zinginezo. Kwa sasa hivi ni kwamba tunanuia kwamba hawa wadau watazungumzia kwa kirefu swala kuu la mwenendo wa mvua ambao tunatarajia katika msimu ujao wa masika, na tunatumaini kwamba watajadilia mikakati ambayo huenda wakaiweka ili kuweza kunufaika na mvua hizi za msimu wa masika ambao tunaotarajia kwa sasa hivi. Hivi baada ya warsha hii tunatarajia kwamba wadau mbalimbali watakuwa wamejua ni yapi ambayo watayafanya hususan katika sekta za kilimo, ili wajue ni mipango ipi ambayo itafaa zaidi katika mipangilio yao kule shambani.
Fika hapa Voi kuzungumuza mambo ya hewa, anga, mvua, kwa sababu hapo zamani kuna wazee ambao walitusaidia kuangalia vile mvua inatokea na vitu gani hasa. Tukiangalia upande wa anga ni kuhusu mwezi. Tabia za mwezi huwa zinaonesha kwamba kuna mvua, na tabia za nyota. Kuna nyota hasa wakati huu wa leo, kuna nyota ambayo huonekana wakati wa jioni upande wa magharibi, na hiyo nyota ndio huwa inatuonyesha kwamba kuna mvua ya kutosha. Na toka tuitegemee elimu hiyo, tumekuwa tukifaulu. Hiyo nyota huonekana kwa wakati, sio siku zote. Pili, ikiwa tunaona wakati wa usiku kama saa 6, kuna nyota nyingi zinakaa kwa pamoja na zinaonekana kama mshipi. Hizo zinatueleza kwamba siku inayofuata kutakuwa na mvua.
Mabadiliko yalikuwa kwamba tulipata mvua nyingi mpaka hata ile mmea ambayo tulipanda hatukuweza kufaidi kitu, kama kwa pojo ilizidiwa na maji, na hata kupata kitu ambacho kingeweza kutufanikisha kama maisha yangu, ama sijapata kitu ambacho cha kunipendeza na kuniwezesha katika jamii vile nilikuwa natarajia.
Tunataka kuwajulisha watu wetu wa Taita Taveta ya kwamba mvua itakuwa namna gani. Tukishawapatia hiyo ripoti, kile kitakachofuata ni ya kwamba tutashirikiana na hao wakulima na wataalam kutoka nyanja mbalimbali kutaka kujua ni nini kitakachojiri kwenye msimu ujao. Kulingana na zile miaka ambazo tumeangalia, mwaka wa 97 na 2007 tumeona ya kwamba kulikuwa na mvua ambayo distribution yake haikuwa mzuri sana. Kwa hivyo distribution itakuwa fairly good.
Naam, kutoka katika kaunti ya Taita Taveta pale mjini Voi, mtazamaji, na kupeleka hadi maeneo ya Budalangi kule katika kaunti ya Busia ambako wahudumu wa kujitolea wa afya katika kaunti ndogo ya Budalangi wameandaa maandamano kulalamikia kutolipwa kwa zaidi ya miaka miwili na serikali ya kaunti ya Busia. Kulingana na mwenyekiti wao Kevin Lumumba, serikali ya Busia imeshindwa kuwalipa wahudumu hao kwa zaidi ya miaka miwili licha ya makubaliano kuwa wangelipwa kabla ya mwaka huu.
Lumumba amesema kwa sasa wahudumu hao wanadai serikali ya kaunti kima cha shilingi milioni 35 ambacho kilipaswa kulipwa kabla ya tarehe 2 mwezi wa Disemba mwaka jana. Zaidi ya wahudumu 200 ambao walioandamana na kufunga lango kuu la hospitali ya Port Victoria wameshikilia kuwa wataendelea na kazi hadi watakapopokea malipo yao.
Tukielekea Disemba, Septemba, tukaambiwa pesa zetu ziko tayari. Kwa madeni yetu ya miaka 2 watatulipa miezi 9. Hizi miezi 9 tulipofika mwezi wa 9, wakubwa wetu wa Busia County wakiongozwa na Dubai walikuja hapa katika sub county yetu ya Budalangi wakatuwashua pesa zetu hata ruka Disemba tarehe 2. Miezi 9 ambazo walituambia wanatulipa ilikuwa milioni 35. EACC, Senator Amos Wako, wawakilishi wa wodi MCS na mashirika ambayo inahisi kazi ambayo tunayofanya katika vijijini ni ya muhimu sana.
Nikakutana na nyoka katika hiyo hali ya kukimbia, nikaanguka na nikaumia. Kibahati mbaya ama kibahati mzuri kwa wengine, sikuwa na chochote cha kwenda hospitalini. Kufika hapa mara x-ray, mara sijui nini, mara nini. Hauna mbele, hauna nyuma. Hizo 2000 tangu waseme sijui ni miezi ngapi hatujaipata. Sasa kama mimi najiuliza, nitapataje matibabu ndio nifikie wale wenye wako kwa vijiji ni washughulike.
Kwingineko, kongamano katika kile ambacho kinachoonekana kama kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuleta pamoja jamii ya Ukambani, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua wamejumuika pamoja katika kaunti ya Machakos kwenye mazishi ya mfanyi biashara mmoja tajika katika eneo hilo. Wanasiasa vilevile wametoa wito kwa wawili hao kukaa chini na kufanya kazi pamoja kwa minajili ya kuimarisha mustakabali wa jamii hiyo katika uchaguzi ujao. Anayezungumza hivi sasa ni aliyekuwa seneta wa kaunti ya Machakos, Seneta Muthama. Hebu tupate kumsikiza kidogo.
Meko maka ng'atu mawetwa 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 mawetwa.
Naam, kumradhi mtazamaji hapo kidogo, lugha inayowasilishwa ni lugha ya kinyumbani, hivyo basi hatuwezi kupeperusha taarifa hiyo, ingawa tunaifuatilia kwa ukaribu sana, kwa sababu viongozi wakuu kutoka jamii hiyo ya Kamba wamekaa pamoja na wanakutana hivi sasa na kwenye mkutano huu ambao umeondoa tofauti zao na kuwaleta pamoja. Sio mkutano bali ni mazishi. Tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambako polisi mjini Naivasha wamepaaza sauti kwa wakaazi kutokana na uuzwaji wa vileo bandia vinavyoingizwa nchini kutoka nchi jirani ya Uganda. Kulingana na maafisa wa polisi, pombe hizo ambazo zimepakiwa kwenye chupa za plastiki zinauzwa wakazi ama zinauziwa wakazi hususan katika maeneo ya mashambani katika kaunti hiyo. Hatua hiyo inajiri wakati maafisa wa polisi pia wakinasa mamia ya chupa za pombe zilizokuwa zikielekezwa katika maeneo ya burudani mjini Naivasha ili kuuzwa. Kwenye mojawapo ya operesheni zao, polisi waliwakamata washukiwa wawili katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Nakuru wakiisafirisha pombe hiyo kutoka nchi jirani ya Uganda. Kulingana na OCPD wa Naivasha Samuel Waweru, pombe hiyo ina uwezo wa kusababisha mtu kuwa kipofu.
Officers wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Naivasha walikuwa kwa kazi yao ya kawaida, wakakutana na mtu alikuwa na pikipiki akiwa amebebana na mwenzake, kusimamisha hiyo pikipiki. Wakati walikuwa na mhoji, wakapata alikuwa amebeba makaratasi mbili ya nylon ambayo ilikuwa imebeba pombe aina ya Simba Wareng ambaye inashukiwa kwamba ilikuwa imetoka kwa nchi jirani Uganda. Hiyo washukiwa wote wawili tumeweza kuwakamata. Tumepoteza wengi kutokana na unywaji wa vileo ambaye hawazielewi. Kwa hivyo watu wote ambao wanasafirisha hiyo pombe wajue haitakikani.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Nachukua pumziko fupi tu, lakini kuna taarifa zaidi nitakuja nikuelezee, na vile vile tukifuatilia kile kinachojiri kutoka viwanjani kutoka kwa wanahabari wenzangu. Endelea kuwa nasi.
This is KTN News.
Safaricom Foundation, we believe that people's dreams have the power to uplift their communities. And this is why we are committed to investing in programs that focus on health, education, and economic empowerment. Through Ndoto Zetu, last year, we met one such dreamer, Dr. Michael Kazungu, who believed that improving some of the facilities at Blue Nile Hospital would increase the levels of access to healthcare for the residents of Mkoroshoni in Kilifi County.
Tulikuwa kama wanakijiji tunapata shida sana.
Kwa bahati nzuri tulipo apply basi tulitunukiwa zawadi kubwa sana, mashine ya kupima damu inaitwa Full machine pamoja na kile kitanda. Wengi ambao wanakuja sasa hivi wanapata huduma nzuri kwa bei nafuu.
Tuma ombi lako leo online safaricomfoundation.org/ndoto zetu au tafuta msafara wa Safaricom mkoa wako.
Ndoto zetu, uwezo wetu.
Oya, kwa sababu ya The Standard Media Group Kenya kumepambazuka. Tunawaletea gazeti la kila wiki Pambazuko, kwa ufahamu halisi wa lugha ya Kiswahili na mchaka mchaka wa habari za mashinani kote Kenya. Usikose kujichukulia nakala yako ya Pambazuko kila wiki. Pambazuko, gazeti lako rasmi.
Wagwan Rasta, nothing agwan. Rastaman me na fear no one. Rastaman na bow to Babylon system. Rastaman na pick your call. Straight out of Kingston, Jamaica. Rastaman, me need full respect.
Kijana, hebu kuja hapa. Unakataa kushika simu ukijiita
Bob Marley? Hapana, hapana, hapana bro. Mimi si rasta. Hata uliza ule, mimi ni pastor. Hata ukitaka unaweza niita ndasta. Hata yenye nilikuwa nafanya ni ile yeta wandilama kana video, unaona? Paike ndukenge. Hata acha nishike hii simu.
To get Fake Rasta, dial *811*898#. Download and entertain your family and friends with the best Skiza tunes in Kenya today.
We value your feedback and welcome any comments, queries, or complaints regarding our news content. You can get in touch with us on SMS 22155, call 0719 012 450, or email feedback@standardmedia.co.ke, or you can send us a letter on Post Office Box 30080-00100, or deliver it to our offices at Standard Group Centre, Mombasa Road, Nairobi.
Kwa nini muliamua kuanzisha kilimo kama hichi katika maeneo haya? Ni eneo kame kwanza na kuwa na joto sana na saa nyingine kunakuwa kukavu.
Sana sana tuliona huu mmea ni mzuri hapa kwetu. Hewa ya hapa kwetu ni mzuri na nyanya.
Hizi ndio zinapitisha maji.
Hizi ndio huwa inapitisha maji. Lazima upande mmea wako mahali kuna tundu hili.
Kama inaiona pia imewekwa kwenye hii tundu. Aha.
Ili maji hiyo ikianza kumwagika, itamwagika tone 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 tone.
Ndio.
Na itasaidia mmea Mchana mzima.
Kuna wengine wamekuwa wakilalama kwamba wakulima wengi wanatumia madawa kwa wingi katika kukuza mazao yao kwa uharaka wapate faida.
Kama ni maneno ya madawa wamepunguza kabisa, hata wengi watakwambia hata madawa hawatumii kwa sababu wanachunga mchanga, wanatumia mbolea, si ile ya kununua pale, ni ile wanatumia kutoka kwa mashamba yao ama kwa ng'ombe ama wale wanyama wanaeka.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi ambako sasa nakupeleka hadi katika kaunti ya Nyeri ambako vikao vya bunge la kaunti hiyo vimerejea hii leo, huku ripoti ya kuharibika kwa uhusiano baina ya serikali ya kaunti hiyo inayoongozwa na Gavana Mutahi Kagwe na mbunge na wanabunge hilo zikiibuka. Kufunguliwa kwa bunge la Nyeri mapema hii leo, mtazamaji, huenda kukaibua hisia baina ya wananchi. Ndio maana mwanahabari mwenzangu Ibrahim Karanja yuko ange katika majengo ya bunge ya Nyeri na tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja hivi sasa ili atuarifu na kile ambacho ameweza kushuhudia kuanzia vikao viliporejelea vikao vyake mapema hii leo. Ibrahim, nadhani unanipata vyema, uko wapi na kunaendelea nini kwa sasa?
Naam, asante sana mwenzangu mkuu Ali Manzu, na kupata vyema kutoka kwa majengo ya bunge ya kaunti ya Nyeri hapa mjini Nyeri, ambapo kama ulivyosema ni kwamba vikao vya bunge tayari vimerejelewa. Ni vikao ambavyo ni vya kwanza mwaka huu baada ya wabunge wenyewe kuelekea katika likizo mwaka uliopita, likizo ya Krismasi, lakini leo hii ni kwamba tayari wamesharejea vikao vyao mwendo wa saa 8:30 hivi ndio walirejea rasmi, na ikaanzishwa kwa ufunguzi na taarifa kutoka kwa spika wa bunge hili, Spika John Kaguchia, taarifa ambayo amekamilisha kuifanya muda mfupi tu uliopita. Na kinachoendelea kwa sasa ni kwamba wawakilishi wadi wanazungumza kuhusu taarifa hiyo na pia kuhusu mambo ambayo pengine wananuia kuwa wakiyazungumzia katika vikao hivi ambavyo vimerejelewa leo hii. Lakini jambo ambalo limejitokeza ni kwamba vikao vyenyewe vimeanza kwa mpigo, manake kutokana na ile taarifa ambayo Spika John Kaguchia ameweza kuisoma leo hii na kuwasomea wabunge, ni taarifa ambayo imeonekana kutoa masharti mazito mazito na maneno mazito yakielekezewa upande wa uongozi wa serikali ya kaunti ukiongozwa na Gavana Mutahi Kahiga. Spika wa bunge katika taarifa yake akisema kwamba ni wakati wa bunge hii ama bunge hili kubadilisha mahusiano na serikali ya Gavana Mutahi Kahiga, akisema kwamba licha ya wao kuwa na uhusiano bora, licha ya wao kuwa na uhusiano ambao umekuwa ukinuia kufaidi wakazi wa Nyeri, basi ameilaumu upande wa pili na kusema kwamba haujakuwa ukitilia maanani mambo ambayo yanapitishwa na bunge hili. Taarifa hiyo hiyo ya spika imesema kwamba huenda kukawa kwamba kuna bunge la pili ambalo liaendesha shughuli katika kaunti hii ya Nyeri, manake mambo ambayo yanaendelezwa si mambo ambayo yamepitishwa katika bunge hili. Pia katika taarifa hiyo hiyo amesitaka kwamba mawaziri wote wa serikali hii ya Gavana Mutahi Kahiga wapige ripoti katika bunge hili na kuweza kuleta taarifa chini ya siku 28 baada ya vikao hivi vya leo kuja kuelezea tu wamefikia wapi kuhusu kufanya miradi ambayo yamepitishwa na bunge hili. Kumbuka kwamba itakuwa ni mara ya kwanza kuweza kushuhudia tofauti baina ya serikali hii ya Gavana Mutahi Kahiga na bunge la kaunti likiongozwa na Spika John Kaguchia, manake kwa miaka miwili hivi tangu uchaguzi wa mwaka 2017 alipochaguliwa gavana marehemu Wahome Gakuru, ni kwamba bunge hili limekuwa na mahusiano mazuri sana na serikali ya kaunti, lakini kwa sasa yaonekana ni kwamba wanabadilisha tu jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya kazi. Jambo ambalo pia spika ametaja ni kwamba gavana katika taarifa tofauti tofauti, taarifa kwa vyombo vya habari, taarifa pia kwa afisi za serikali, amesema kwamba serikali ya kaunti ya Nyeri haina deni zile ambazo pending bills ambazo county government zimekuwa ziki Takikana kulipa, lakini wanasema kwamba licha ya gavana kusema kwamba serikali haina deni hiyo, kwamba pia bajeti ya bunge imekuwa ikikatwa, na sababu kuu ya bajeti kukatwa alielezwa kwamba pesa hizo zitakuwa zikilipa pending bills. Kwa hiyo spika anauliza basi ni deni zipi hizi ambazo zinatarajiwa kulipwa na pesa hii ambayo imekatwa kwa bajeti, ilhali gavana anasema kwamba hakuna deni ambayo serikali ya kaunti ya Nyeri inayo. Pia kuna mambo ambayo yanafaa ama yalifaa kuzingatiwa na serikali ya kaunti ambayo spika ametaja katika taarifa yake, ikiwemo kujengwa kwa makazi ya gavana, makazi ya naibu gavana na pia makazi ya spika wa bunge katika kaunti hii ya Nyeri. Lakini kufikia sasa kinachoendelea ni kwamba ama ripoti ambayo imesomwa na spika katika bunge ni kwamba shughuli ambayo inaendelea ni shughuli ya kuweza kumtengenezea gavana Mutahi Kahiga nyumba ambayo ni ekari 5, kinyume na yale ama jinsi ambavyo inatakikana ama jinsi ambavyo ilielekezwa na ile tume ya mishahara ya SRC. Manake tume ya SRC inasema kwamba gavana ajengewe nyumba ya katika shamba la ekari 2, lakini gavana Mutahi Kahiga kulingana na spika, shughuli ambayo inaendelea ni ya kujenga nyumba kwa shamba la ekari 5 ambayo pia akisema ni zaidi ya mapendekezo ya SRC. Vile vile hakuna nyumba ambayo inaonekana kujengwa kwa naibu gavana, hakuna nyumba ambayo inaonekana pia kujengewa spika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaonekana kumkera spika wa bunge hili, na kwa hivyo ameamrisha kwamba bunge hili ama ameamrisha kwamba kufikia sasa ujenzi wa makazi ya gavana ambayo umekuwa ukiendelea usimamishwe hadi ambapo watakuwa wakipata ripoti kabisa ama ripoti kamili ya ni kwa nini shughuli inaendelea jinsi ambavyo inaendelea. Pia amesema pia katika taarifa yake, ni jambo ambalo pia tutakuwa tukithibitisha katika taarifa ya Spika John Kaguchia ambayo imewasilishwa hapa bungeni, amesema kwamba serikali ya kaunti ya Nyeri licha ya kuwa kuna miezi 4 kabla ya kutamatisha mwaka huu financial year kwa kimombo ambao unakuwa ukikamilika mwezi Juni, amesema kwamba kufikia sasa miezi 4 kabla ya mwaka kukamilika, serikali ama idara za serikali ya kaunti ya Nyeri bado hazijatumia ama bado zipo katika 0% ya matumizi ya fedha. Kwa hiyo anataka kuelezewa ama bunge hili linataka kuelezewa ni kwa nini kufikia sasa fedha katika kaunti hii hazijatumika, ilhali inajulikana kwamba miezi 4 zitakapoisha basi fedha hizo zitakuwa zikirejeshwa katika serikali kuu. Lakini pia hiyo itakuwa ikizua mjadala kuhusu iwapo serikali za kaunti tayari zimepokea fedha zenyewe, isije ikawa kwamba ama huenda serikali ikajitetea kwamba hawajapata fedha. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia litakuwa likiangaziwa iwapo serikali imetoa fedha zenyewe. Bunge la kaunti hii litataka kuelewa ni kwa nini serikali haijaweza kutumia fedha hizi. Spika huyu akielekeza kamati kadhaa za bunge kuweza kuchukua hatua kali kali kuhakikisha kwamba wanachunguza na wanajua ni vipi ambavyo serikali ya kaunti itakuwa ama imekuwa ikijikokota ama ikifanya shughuli kwa mwendo wa kobe. Nimepata bahati kwa dakika moja tu ya kuzungumza, mwenzangu ameweza kumtoa mbunge mmoja wa wadi hapa nje ya bunge, Mheshimiwa Kiruga Thuku ambaye unawakilisha eneo bunge la Chinga. Tumepata ripoti kutoka kwa ama taarifa kutoka kwa spika wa kaunti ya Nyeri, na ni taarifa ambayo imekuwa ni taarifa iliyoelekezewa ukali mwingi sana upande wa serikali inaongozwa na Gavana Mutahi Kahiga. Pengine ni kwa nini sasa inasemekana kwamba bunge itakuwa ikibadilisha mahusiano yake na serikali ambayo inaongoza kaunti ya Nyeri?
Asante sana. Nafikiri mwanza nishukuru kwa nafasi hii. Niseme sisi hatujasema tutaweza kubadilisha ile uhusiano wetu na serikali ya kaunti ambayo inaongozwa na Gavana Mutahi Kahiga. Kile tumesema ni kwamba tutaweza kuangalia kwa makini zaidi, manake tumepata ya kwamba kuna maafisa wengine ambao pia wanaweza kuwa wanamhujumu gavana yetu. Sisi gavana yetu tunamjua anamaanisha wema kwa Nyeri yetu, lakini kuna maafisa wengine, kwa mfano kama tumesema tumetenga pesa ziende zijenge barabara, hatutaki kuambiwa hizo pesa.
Naomba kwa sababu ya muda mheshimiwa, tutakuwa tukizungumza kwa manufaa ya mtazamaji wetu ambaye atakuwa akipata taarifa hizi mwendo wa saa 1 na pia saa 3 na pia taarifa ambazo tutakuwa tukiziangalia kwa ndani hiyo kesho. Lakini ndio hali ilivyo, anasema Mheshimiwa Kiruga kwamba hawajasema kwamba watakuwa wakibadilisha mahusiano, lakini kutokana na ile taarifa ambayo Spika John Kaguchia ameisoma, kuna mambo ambayo yanaonekana pengine hayaendi sawa, mahusiano baina ya kaunti ya bunge, serikali ya kaunti na bunge la kaunti hii ya Nyeri. Kwa hiyo ni mambo ambayo tutakuwa tukizungumzia pindi tu atakapotoka katika majengo ya bunge. Pia tutakuwa tukimtafuta spika kupata kuelewa kutoka kwake ni kwa nini alisema hivi, lakini kufikia sasa ndio mambo ambayo tunakuwa tukizingatia hapa ama tukiangalia katika kaunti ya Nyeri, na tutakuwa tukimjuza mtazamaji wetu pindi tu yatakavyochipuka. Kwako Manzu.
Naam, asante sana Ibrahim, bila shaka ni taarifa ambayo utaifuatilia kwa umakini zaidi, lakini kama nilivyokuelezea pale awali katika kile ambacho kimeonekana kama kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuleta pamoja jamii ya Ukambani, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua amejumuika pamoja katika kaunti ya Machakos kwenye mazishi ya mfanyabiashara mmoja tajika katika eneo hilo. Na hebu sasa moja kwa moja nikupeleke huko ili tupate kusikia hotuba ya gavana Mutua.
Kiti Ukambani. Si panaenda namna hiyo? Katika hali ya kushirikiana. So that is the partnership that I want for us to be able to work together. Support each other. Tukiweka viti nyuma, tutashughulia mambo ya viti, tufanye BBI. Unajua Kalonzo Musyoka, tumetupiana maneno kwa muda mrefu na kumekuwa na propaganda nyingi. Na katika hizo propaganda watu wametukanana sana. Lakini mimi nataka kusema hivi, mimi sijamsikia siku moja Kalonzo Musyoka akinitukana. Si ndio kweli? Na hata mimi nilisema juzi, nikisikia watu kwa mkutano wanatukana Kalonzo Musyoka na wakosoa, nasema ni vibaya sana. Hawa MC wangu wanajua. Niwaambia kosoa mtu lakini usimtukane. Lazima tupeane heshima. Ama namna gani? Si ni kweli? Na hiyo heshima imekuwa na propaganda, kumekuwa na propaganda nyingi sana. Watu wangu wamekuwa na propaganda, watu wako wamekuwa na propaganda. Una chama chako cha Wiper, mimi na chama changu cha Maendeleo Chap Chap. Una wabunge, niko na wabunge. Una MCA, niko na MCA. Sisi ni viongozi. Lakini kumekuwa na hii propaganda inatupa kila mahali. Na sisi, mimi nataka kusema ya kwamba hivi leo wale ambao wamekuwa wakinitukana, wale ambao wamekuwa wakiniita majina, tukianza na Senator Muthama na wengine, na wasamehe. Na wasamehe. Kwa sababu lazima tufanye kazi pamoja. Tusameane kabisa, tufanye kazi pamoja. Unajua waliniita mtu wa sinema. Nikafurahi sana kwa sababu akamba tazia mundu wa sinema ndathela. Haume mwenda elenge. Wakanibariki nikapata kiti tena. Na wamesema vitu zangu ni propaganda. Unajua wakati mwingine mimi nakasirika. Wakasema ati mipango yote ya Mutua ni PR, hakuna maendeleo, hakuna nini. Na hapa tumefanya kazi. Na hata naona watu wa media wako hapa, wakati mwingine mna repeat vile hawa watu wanasema. I challenge you media, come to the ground, go to village by village and see whether there are any boreholes there, whether there are any roads there, whether there are any development projects that we've initiated. And you will see the truth. Talk to wananchi. Don't just listen to people who are peddling politics. Ndio tuachane na propaganda ya kutukanana, tufanye kazi pamoja. Kama mtu amefanya kazi, amefanya kazi. Kama hajafanya kazi, ambiwe hajafanya nini? Kwa sababu tunataka huduma ya mwananchi. Kwa hivyo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, I want to assure you that in the same way I am working with Uhuru Muigai Kenyatta, in the same way that I'm working with Raila Amolo Odinga for the sake of this country, I will work with you. And we will work together for the sake of our people. We will partner and sit down and work together for the sake of our people, because that is what is important. Nikimalizia, kuna issue ya corruption, ufisadi. Ufisadi ndio umetusumbua katika nchi yetu ya Kenya. Na wafisadi tunawajua. Wezi wanajulikana katika nchi yetu ya Kenya. Wanajulikana. Na sisi tunataka kusema mambo yanayoendelea kule kwa serikali kuu yanatupatia tatanishi sana hapa kwenye counties. Na mimi naona nimeshindwa sana, viongozi wameongea hapa sana, wengi wao hawataki kuongea kuhusu ufisadi, sijui kwa nini. Lazima we must talk about corruption. High level corruption. Madam Charity Ngilu juzi aliongea, akasema how do people go into an office and the owner of the office is not aware? Even me, I'm confounded. Mimi ni governor tu, lakini huwezi ingia ofisi yangu kiholela holela. You cannot enter my office. I'm just a deputy governor. Upange mkutano hapo ya kununua arms, ya kupanga deal ya arms. So we need to ask deep questions. And the questions also comes is, hizo arms zilikuwa za nini? Ukisikia watu wananunua arms, mnaanza kufikiria arms zinanunuliwa zipindue serikali, arms zinanunuliwa ziharibu nchi, zi prepare for war. What are the arms for? And who is behind those arms? So I back what Mheshimiwa here said, let's get investigations done properly. But Mheshimiwa William Samoei Ruto, popote ulipo, you have answers to answer Kenyans. We need to know the truth. Tunataka tujue ukweli. Munyaka pole.
Na Mbai, najua nyinyi mnamfuata hivi. Lazima tujue ukweli. Na tunauliza kwa nini every single case of corruption ni mtu mmoja anatajwa. Ni kwa nini? Hiyo yote ni kuwekelewa kweli? Mzee Kang'atu alikuwa hapendi corruption. Alikuwa ananipigia simu ananiambia watu wangu hapa wanahongwa, wanafanya mambo mbaya mbaya, and I correct it. So let us fix our country for the betterment. Mwisho ni kusema mimi nasumbuka sana kwa sababu vijana wetu hawana kazi. Kesho Machakos tuko na Youth Empowerment Conference ambayo itaonyesha vijana hali ya kupata pesa. There's billions of shillings za youth fund zinaenda tu huko sehemu zingine za Kenya. How to apply for jobs, kuna kazi zaidi ya 100 200 watu watapewa kesho. Kuna checks watapewa za biashara, kuna mipango. So I am encouraging all youth of Machakos County, njooni kwa mkutano People's Park kuanzia saa 2 asubuhi, ujipange. Ulo kuibanga ni kubangwa nesa, upate kazi tuweze kusonga mbele katika hali yetu ya maisha. Mwaitu ni pole. Ni pole muno. Na ingwitha nenu ndithukuma nenu. Kang'atu was a family friend. I think even my parents are somewhere. Sijui kama baba na mama yuko hapa. Baba yuko hapa. Mama yuko wapi? Angeweza kufika. Baba yuko hapa. Nimeona Muthonua, Reverend Mbai yuko hapa. My family is here because Kang'atu meant more to us as a family friend. And now, ladies and gentlemen, it is in honor of Mzee Kang'atu and the request that has been made to declare that kwa chap chap kesho asubuhi kutakuwa technicians hapa wakipima mahali borehole itachimbwa.
Na mtazamaji, ni tukio hilo linaloendelea hapo kwenye mazishi ya mfanyi biashara maarufu katika kaunti ya Machakos John Mulwa Kang'atu, ambapo imetoa tofauti za kisiasa miongoni mwa viongozi wakuu kutoka jamii hiyo ya Ukambani, na wamekaa pamoja ili kuweza kuwasiliana na wenyeji kuhusiana na masuala mbalimbali kwenye mazishi hayo. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba wasafiri kadhaa walitatizika katika kituo kikuu cha magari katika mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, baada ya baadhi ya makundi ya wahudumu wa matatu kuzozana kuhusiana na usimamizi wa usafiri kwenye barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Naivasha. Wakati wa tukio hilo, mtazamaji, kiingilio cha kituo hicho kinachojulikana kama Kinangop kilifungwa huku kundi moja hasimu likilazimisha maafisa wa polisi kuingilia kati.
Admin ameingia na kupeana stages bila ruhusa wa stakeholders, na tulikaa chini tukaongea na tukaelewana ya kuwa hakuna wakati atakuja kupeana stages bila kutu involve six stakeholders. La pili, hiyo stage ambaye amepeana pale ilikuwa ni ya Moro Group ambaye waliitoa baada ya kuonekana kuna congestion katika hii stage. Sisi hatuna shida na 2NK. They are investors. 2NK are investors. Na hatuna shida na wao. Na wakija hata sisi tutawaonyesha vile tuna operate and we operate together. Lakini kuja wana interrupt watu wote, wana interrupt, wanatoa hawa stage hii wanaingiza wengine, hiyo hatutakubali kamwe. Sisi hufanya kazi hapa tukiwa kimoja.
Tutabeba na watabeba hapa kwa sababu customer wa tea room atabebwa na gari ambazo zinaenda tea room. Customer wa kuenda pale OTC atabebwa na gari zinaenda OTC. Wakoja pia. Kwa hivyo hatutaki monopoly katika nchi mji wa Naivasha.
Naam, na katika kumalizia taarifa zetu, shule za sekondari katika kaunti ya Kitui zinashuhudia msongamano mkubwa wa wanafunzi sawa na uhaba wa rasilimali kama vile walimu. Hali hii inatokana na ukosefu wa miundo msingi licha ya serikali kuanza kutekeleza mpango wa 100% ya wanafunzi kujiunga kidato cha kwanza.
Kuko na shida ya infrastructure. Tuko na shule ambazo ziko na watoto wengi kuliko vile wanavyoweza ku accommodate, lakini serikali imetuhakikishia kwamba issue ya infrastructure wata address.
Na tunaomba wafanye ama waweke mikakati ya kuhakikisha ya kwamba madarasa, dormitories, pia walimu hawako wa kutosha. Na ndio unaona wengine wanatolewa katika shule zetu za msingi kuingia katika our secondary schools. Wale watoto ambao wameenda polytechnics warudishwe form 1, na kama wanataka course ambayo iko katika polytechnic watafanya the same course wakimaliza form 4. Manake mtu wa darasa la 8 na mtoto ambaye ametoka kidato cha 4 wako na tofauti sana. Kwa hivyo tunahimiza tuweze kupeleka watoto wetu.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Muda umeturuhusu tu kukuarifu na taarifa hizi ambazo tumekuwa nazo. Asante sana kutazama, lakini kumbuka mwendo wa saa 1 jioni hii tutakuwa na taarifa zaidi, ni taarifa kuu siku ya leo kwenye KTN Leo. Asante sana, endelea kuwa nasi. Mwanahabari mwenzangu Hassan Jumaa anaingia studio na kipindi cha Zilizala Viwanjani ya kuarifu na taarifa mbalimbali kwenye meza ya michezo ya KTN Leo. Endelea kuwa nasi.
This is KTN News.